Na wateja wachache kwa kipindi fulani.
Seme tu ni ulimbukeni tu wa kumuona mtu ametumia kitu
Kana soko lilivyogumu katika mitandao.
Nawashawishi tuamke wanawake.
Napenda kuambia kwamba maua ni mazuri, maua yanaleta furaha, maua yanaleta faraja.
At least mimi naweza nikatumia mtandao.
Ndoto ni kitu ambacho nimekuwa kiko ndani yangu.
Sasa hivi nimeanza, lakini sasa 200, 250 sio bata.
Changamoto kwa waume zetu.
Invest in yourself kwenye ngozi yako, lakini aangalie anatumia.
Mara nyingi ni bidhaa ambayo mtu anaichukulia ni necessary.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi cha mwanamke wa leo. Kipindi chetu hichi kizuri cha mwanamke wa leo kimekuwa kikukutanisha na wadau mbalimbali, hasa wanawake ambao wamekuwa wakijishughulisha na masuala mbalimbali, hususan huwa tunajikita hasa kwenye masuala ya ujasiriamali pamoja na biashara. Tunatembelea maeneo yao ya kazi na kuweza kujionea wanafanya nini na changamoto wanazopitia, faida wanazozipata, fursa mbalimbali ambazo wameweza kuziendea na kuweza kupata fursa ya kuweza kupata shughuli ambayo imekuwa wakijikita katika kujipatia uchumi wao. Kipindi ni Mwanamke wa Leo. Mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi Salome Ezekiel, nikipigwa picha na Steve Gaisapo. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki kizuri kabisa. Yani ni kushawishi hasa, kwa sababu ninachokushawishi ndicho utakachoenda kukiona. Usitoke hapo ulipo. Kaa nasi uweze kujua leo tuko na nani, anajishughulisha na nini na shughuli zake anazifanya vipi, tuweze kujua faida anazozipata kupitia shughuli hii anayoifanya. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Mwanamke wa Leo.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Kwanza nitoe shukurani za dhati kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuja kutembelea kwenye shamba lako hili. Ni vyema tungefahamu hapa ni wapi. Kwanza kabla ya kufahamu hapa ni wapi, wewe kwanza ni nani na unajishughulisha hasa na nini?
Mimi naitwa Neema John Mtei, ni mkulima wa uyoga. Na hapa nipo Vingunguti, ndio wilaya Ilala.
Okay. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Mwanamke Leo kama ulivyoweza kutukaribisha hapa shambani kwako. Ni vyema tungeweza kufahamu kwanza kilimo cha uyoga, tukifahamu ni kilimo cha aina gani na yani kikoje?
Kilimo cha uyoga ni kilimo kizuri na ni kirahisi, unaweza ukalima mazingira yoyote yale, sio lazima uende huko mikoani. Ndio maana umetukuta tuko katikati ya jiji. Ni kilimo rafiki na ni kilimo ambacho hakikubani sana. Kama una shughuli zako nyingine unaweza ukafanya.
Ukisema kwamba unaweza kulima mahala popote, inamaanisha hata mtu akiwa nyumbani kwake anaweza tu akaamua akalima uyoga au yani nataka kujua yani kikoje hichi kilimo hasa?
Kwa maana kwamba popote inamaanisha kama hapa unavyoniona hapa ni nyumbani kwa babangu, kwa hiyo nikaamua kujenga mabanda yangu nikaweka. Kwa hiyo mtu yote yule mwenye nafasi anaweza akaweka banda lake akaanza kilimo cha uyoga. Sio lazima uwe na maheka kwa maheka. Hapana.
Na hilo banda linahitaji yani vigezo gani na masharti kuzingatiwa katika ujenzi wa hilo banda la kutengeneza la kulima uyoga?
Kwa huku Dar sana sana joto linasumbua, lakini unakuta mabanda mengi huku tunajenga tunaweka makuti na tunazungushia wavu kutokana na hali ya hewa Dar es Salaam ni joto sana. Kwa hiyo awe na ukubwa, banda leo na ukubwa kama 5 kwa 5, utazungushia, utaweza ukapiga zile mabanzi kwa nje, ukaweka na neti kwa ndani kuzuia wadudu wasiingie, na juu ukaweka makuti.
Lengo hasa kwani hichi kilimo kinahitaji mazingira ya hali gani?
Kisiwe joto sana wala baridi sana. Katikati. Ndio maana unakuta hata kwenye banda humu ndani tumeweka mkaa chini. Kwa hiyo tunakuwa tunamwagia ile kupata ule unyevunyevu. Kama kikuwa kipindi cha joto sana inakuwa uyoga utoke. Tunapita hizo changamoto.
Okay. Ni nini hasa kilikushurutisha ukaamua ujikite kwenye kilimo cha uyoga?
Mimi ilitokea fursa na ni ndugu yangu alinishirikisha. Ilivyotokea na mimi nilikuwa nimeajiriwa, kwa hiyo Iko kipindi nikaa tumeshindwana na hiyo kazi kutokana na changamoto ya kulea mtoto mimi peke yangu. Kwa hiyo nikawa sina muda wa kulea mtoto. Kwa hiyo nilivyoiona ile fursa nikaamua kuichukua. Kwa hiyo ikawa hainifungi, kwa hiyo nikawa na muda wa kulea mtoto nyumbani.
Na ni kipindi gani toka umeanza hizi shughuli za kilimo hichi cha uyoga mpaka sasa hivi, ni muda gani sasa?
Nilianza tokea mwaka 2016.
Okay. Ni miaka mingi sana. Okay. Pindi ulipoanza kutaka kulima kilimo hichi cha uyoga, kwa sababu wengine huwa akitaka kufanya kitu anakuwa na fikra nyingi, wengi wao hasa wanakuwa na zile hivi nitaweza, nitafanikiwa kweli kwenye hichi kitu ninachotaka kwenda kukifanya, kwa sababu tunapoanzisha kitu chochote tunachokifanya lengo hasa ni kujikimu, hasa sisi watu wazima tunataka kujikimu kimaisha. Sasa kwa upande wako wewe ni uliweza vipi kukubali kuingia kwenye kilimo cha uyoga kiasi kwamba toka 2016 mpaka sasa hivi bado uko na kilimo hichi?
Mimi kama nilivyosema mwanzo, ni mama, nina mtoto ananitegemea kwa kila kitu. Ilipotokea hiyo fursa, na mimi bosi wangu alikuwa tayari tushashindwana mimi na yeye. Nipo nyumbani, nimeipata fursa. Kwa hiyo nikaichukua. Kwa hiyo ndo nikaanza nayo, japokuwa nilianza kwa changamoto nyingi sana. Haikuwa rahisi kama mpaka mmoja kuniona hapa sasa hivi. Ilikuwa ni mshike mshike, unaandaa mashamba yanaharibika, unaandaa yanaharibika. Lakini sikukata tamaa, nilikuwa sioni kitu kingine zaidi ya hiki. Kwa hiyo nikatafuta mtaalamu mwingine akanielekeza, ndio safari yangu ikaanza hapo mdogo mdogo mpaka sasa hivi. Lakini kati naanza, nilianza nilikuwa Mbezi Makonde. Kuna sehemu ambayo nilikuwa nimekodisha, nilikuwa sina eneo. Kwa hiyo nikaa ananichaji hela kwa mwezi, nikaweka mabanda yangu pale. Kwa hiyo ikafikia kipindi, ikapitia changamoto, akawa anataka hela zaidi. Ukiangalia na mimi natumia gharama nyingi sana kwenda kule Mbezi Makonde kutoka Kinondoni. Kwa hiyo ukishuka pale tena upande na pikipiki wengine. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa natumia nauli tu shilingi 4,000. Hiyo kwenda tu. Kwa hiyo sasa kwa sababu nilikuwa wakati ndo nimeanza, kwa hiyo nilikuwa sijafikia ile uvunaji mwingi, nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naikuta hela nyingi inaishia barabarani. Kwa hiyo nikahamia hapa nyumbani kwa baba.
Ndipo safari ya mafanikio ilipoanza.
Ndio nilipoanza, nilianza na banda moja, wateja kaongezeka, nikaongeza lingine, wateja kaongezeka, nikaongeza na lingine hivyo. Kutokana na oda za wateja zilivyokuwa nyingi. Hata hapa nilipo bado sijaweza kukidhi mahitaji ya wateja wangu.
Umeeleza kwamba soko ni linahitaji bidhaa yako kwa wingi, lakini wewe uzalishaji wako bado sio mkubwa kwa kiasi hicho. Sasa navyojua kwenye swala la biashara siku zote lazima ukidhi matakwa ya wateja kwa kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa bora, wanahitaji bidhaa, yani bidhaa ile wanaoipata inatosheleza kwenye mahitaji yao. Sasa wewe unaweza vipi kuhakikisha hawa wateja wako unaweza kuwa maintain kutoka 2016 mpaka sasa hivi mwaka huu bado unaendelea kuwa nao na kuhakikisha kwamba unazalisha kila siku na bidhaa yako umesema sio yani hauzalishi kiwango kile kinachohitajika, kwamba kiwango kinachohitajika ni kikubwa, uzalishaji ni mdogo. Sasa unaweza vipi kukidhi uhitaji wa wateja?
Mimi kutokana na sio mkulima pekee mimi hapa Dar es Salaam, kuna wakulima wengine. Kwa hiyo ikitokea oda imenizidi, nawauliza wakulima wenzangu wananisaidia, nachukua naenda kuwapelekea wateja wangu. Au hata siku natokea mimi labda nimezidiwa, siku labda mteja wangu hajahitaji, naenda kumpelekea mkulima mwenzangu, anaenda anauza. Ndivyo tunavyofanya, lakini nachukua kwa bei ya Ya jumla. Naenda nampelekea mteja wangu nauza.
Na wewe mradi upate faida na wewe.
Ndio.
Okay. Sasa hichi kilimo cha uyoga ni kama labda tunavyoona kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage ni kilimo cha msimu. Sasa upande wa uyoga na yenyewe iko hivyo hivyo.
Kilimo cha uyoga sio cha msimu. Mimi yani naweza kusema kwamba kuna kile kipindi cha joto, kuna ambao huwa hawalimi. Sasa kama tayari una wateja wako Januari to December, inabidi upambane. Mimi huwa siachagi. Japokuwa sometimes naweza nikaandaa mashamba yakaharibika, lakini siachi, narudia tena ili kupambana na lile joto. Kwa hiyo hiki kilimo unalima, mimi nalima Januari to December, sijawahi kuacha.
Kwa ni kilimo ambacho ni kila siku lazima uvune.
Na ni kila siku lazima nije shambani, kila siku ya Mungu.
Kama sasa hivi tumekuja tunaona kuna baadhi ndio inachipukia. Kesho unaweza kuvuna hapa kwa kuona hivi, mimi naona kama hakuna uyoga mkubwa.
Kesho unavuna unaweza kupatikana kama kilo 4 au 5.
Kwa hiyo unakuwa yani eneo ambayo naomba uelekeze kwa faida ya watazamaji. Toka unaandaa lile shamba, mtazamaji anajua shamba ni hili hapa, mfano shamba hili hapa. Toka unaliandaa lile shamba mpaka unapanda, mpaka kuja uyoga kuota unachukua muda gani?
Kwenye ile process ya kuandaa na mpaka umemaliza sasa umeliweka bandani, unakaa siku 30. Ile mbegu ikishatembea siku 30, shamba limekuwa jeupe kama unavyoona hivi. Kwa hiyo unafungua, unaanza kumwagilia uyoga unatoka.
Kwa hiyo inamaanisha lazima uwe na mashamba mengi sana ili yale ambayo bado yanasubiri siku 30 zitimie. Kwa hiyo lazima utengeneze bunches zile.
Nafanya hivyo ndio maana ukuta na mabanda matatu. Nafanya mzunguko.
Na sasa mfano unataka kujua kwamba okay, ili shamba tayari limezaa uyoga, ukishautoa linarudia tena kuzaa au ndo inakuwa imeisha?
Linazaa. Shamba moja lina uwezo wa kuzaa kilo 2, lakini sio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lina muda wa kuzalisha ndani ya miezi 3 hadi 4 ili shamba mpaka uje ulitupe.
Sasa utajuaje kama hapa tena halifai linataka kutupwa?
Muda utakuwa umefika na yenyewe atakuwa amechoka na kuwa mepesi.
Okay. Kwa mtu ambaye ndo kwanza anaanza kilimo hichi cha uyoga, anaweza vipi akafikia masoko na yeye akawa kama wewe ambao unahitaji, yani bidhaa yako, yani wewe soko sio shida, shida ni bidhaa. Yani nataka ajifunze kutoka kwako namna ya kutengeneza masoko na namna ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu mimi ninavyoamini kwenye biashara yote, ukitaka watu waendelee kuwa na wewe na kuamini, ubora wa bidhaa yako ndo inalinda soko lako. Sasa kwa mtu anayekutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo ndani ya IBN TV Africa, napenda ajifunze kutoka kwako. Ni namna gani anaweza katengeneza masoko na kuhakikisha hayo hayo masoko yanadumu kwenye mzunguko wake wa biashara na hayo hayo masoko yatazalisha masoko mapya.
Kama ulivyosema, bidhaa yako pia kwanza iwe nzuri. Uwe na bidhaa nzuri. Na kingine, pale mwanzo unapoanza, unakuwa tayari bado huna soko, hujui mtu yoyote, hujui pa kwenda kuanza. Mfano, naweza kukutolea mimi mfano hai. Wakati nimeanza kulima hiki kilimo cha uyoga, siku ya kwanza nilivuna kilo 4. Niliingia bandani zikatoka kilo 4. Sijua kumuuzia. Nilichofanya, nilifunga nusu nusu 4. Yaani zile nusu nusu zikawa 8. Kwenye kilo moja nitaka nusu 2. Kwa hiyo nikawa na pakti 8. Kule ni Mbezi Makonde. Kwa hiyo mimi nilikuwa napita kutoka pale mpaka kituoni, naingia kwenye saluni, kwenye daladala, nawaambia nimeshuka, naingia mpaka nafika nyumbani, nimerudi na shilingi 40,000 ndani. Unaona, kwa hiyo ina maana inakuonyesha jinsi watu wanavyohitaji uyoga, wanautamani, hawajauona. Ile mtu, uyoga, yani hivyo, yani wanakuwa wanashangaa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kununua. Kwa hiyo hata ndo nilivyoanza hivyo. Na kuna kipindi ndo mwendelezo, lakini kabla bado sijatengeneza soko, kuna kipindi nilikuwa nafunga vile vigramu 200 200. Naenda natembeza kama ile wa machinga barabarani na lifuko langu, unaweza kubeba hata kilo 6 7, vile vipakti vile vya vidogo vidogo vile vya gramu vile plastiki. Nazunguka mimi. Watu jamani, we dada nini? Ngambe nimekuja kufanya kazi hapa. Ehe. Sasa hey, jamani dada kama unafanya kazi hiyo, ngambe siweza kuuza sura mjini hapa.
Sasa.
Kwa hiyo ndo nilivyoanza hivyo. Kwa hiyo nikawa najitangaza, watu wakawa wananijua, nilikuwa nabadilishana nao simu. Ikiisha wananipigia hivyo. Kanisani ninaposali Naenda kwenye magrupu yale ya kanisani, nawashirikisha, natuma picha kwenye status unaweka, yani ndio hivyo unavyotengeneza.
Mhm.
Kwa hiyo hata nilibahatika kuna chombo cha habari kilikuja kanioji pia akawa ameweka. Kwa hiyo watu wakawa wananipigia hivyo katika ndio mwisho wa siku.
Mm.
Sasa huyo ambaye anayetaka kuanza wala asikate tamaa. Atafanikiwa kwa sababu soko bado lipo, ni kubwa. Anaweza kaanza mdogo mdogo kwa anaangalia soko lake linaendaje. Sio asianze kwa wingi, itampa shida. Anaanza kidogo kidogo, akiona demand hivi bado inapanda hivyo hivyo, anaendelea anaendelea anaendelea, mwisho ndio anakuwa ametengeneza tija yake. Ndio hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo hata ile mtu unaweza kumpelekea product yako akaipenda, atamwambia mwenzie. Mimi hapo unapeleka ofisini kwa mtu. Huwa nilikuwa sifichi fichi, naionyesha tu, hey, uyoga, yani hivyo unahamasisha watu ili wauone. Hata nilikuwa nikipanda kwenye daladala, siufichi. Yaani naweka weka ile mtu anachanganyikiwa, nipe namba ya simu.
Mm.
Ndio hivyo nilivyojitangaza.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mtu asikate tamaa, hata kama akija akataka kuanza, tupo sisi. Kuna saa mimi mwenyewe anakuwa naishiwa.
Mm.
Na soko nachukua kwake nauza.
Mm. Kwa ni lazima uvune kila siku.
Kila siku ndio.
Na ikitokea hujavuna ndio hivyo unawasiliana na wenzako.
Kutokana na oda za watu wanavyohitaji na nini.
Mm. Mm.
Sasa unaweza kwamba kesho nataka kilo 10 au nataka 20, nataka 30. Wewe labda unavuna 5. Unafanyaje? Uwezo ukamwachia mteja ahangaike, akihangaika akienda kwa kidako unamkosa.
Ni kweli. Ah, kabisa.
Kwa hiyo sasa inabidi ujiongeze.
Okay. Ningependa kufahamu gharama za uendeshaji, nikianzia pale ambapo mtu anaanza kuandaa shamba mpaka pale ameshaandaa shamba, sasa ameshaandaa mashamba yameanza kumpa uyoga. Yaani nataka kufahamu gharama za uendeshaji zikoje na wapi ni pagumu zaidi na wapi kidogo panakuwa pana angalau.
Mfano anataka kuanza banda moja ambalo nasema ile 5 kwa 5.
Mm.
Labda awe na mtaji wa milioni 2, lakini haitaisha yote. Na inategemea mazingira gani ambayo yupo.
Okay. Sawa sawa.
Kuna mfano kwa daa huku inabidi ununue maranda. Unaona kuna baadhi ya vitu sasa kama wale wako mikoani wanaweza wakachukua majani ya mgomba yale, wale hawanunui.
Ah.
Unaona? Hata ujengaji wa banda inakuwa ni rahisi kuliko sisi huku. Vitu vingi tunanunua vimeshatoka mkoani, kwa hivyo gharama inakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo mimi nashauri kwa yani awe na milioni 1, yaani na milioni 2, lakini haitoisha.
Mm.
Kwa hiyo kutegemea na mazingira yalipo.
Okay. Mm.
Na akishakuwa na milioni 2, atajenga banda, atafanya ataweka mashamba 1000 ndani, hii mifuko na maanisha hii iwe 1000 ndani.
Mm.
Hiyo hela kama mashamba yakitoka vizuri, ile hela ina uwezo wa kurudi ndani ya mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, kama ikifanya vizuri yote.
Okay.
Kwa hiyo ni kilimo ambacho kinalipa kwa haraka.
Okay, kwa akishatengeneza banda akiwa na mashamba yake, kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ni kazi ya kuvuna tu labda na kubadilisha mashamba.
Akishatengeneza mashamba ambapo nilipokuambia inakuwa ni siku 30, unafungua inakuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ile kila siku unamwagilia, unavuna kila siku ndani ya miezi 3 hadi 4. Kama mtu ambaye ametumia randa kama mimi utavuna kwa miezi 4. Kama yule ambaye atatumia majani ya mgomba ambayo leo ni mepesi zaidi, kwa hiyo utavuna kwa muda mchache, ataisha kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana inategemea na yaani udongo gani ambao ndio yale kimeng'enyo umetumia cha aina gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini ukiwa na yale mepesi uyoga wako unatoka mwingi kwa haraka.
Yeah.
Sasa na ile ukitoka mwingi kwa haraka uhakikishe una soko.
Sawa sawa.
Kama una soko utaona pia kero.
Mm.
Kwa hiyo yani ukifanya kama hivi ninavyofanya mimi, unavuna kwa muda mrefu afu hayafumuki yote kwa haraka. Kama uko unataka ile haraka haraka bado utatoboa toboa mashamba yanaisha upesi, lakini unaangalia na soko lako likoje.
Okay. Kwa hiyo kila kitu kina faida na hasara yake. Okay. Ila kwenye uzalishaji unaona ni bora watumie hii njia ambayo atavuna, yani atavuna polepole lakini ndani ya kipindi cha muda mrefu.
Muda mrefu
Okay, sawa sawa. Kwa sababu ili kulinda masoko. Na mtu
Kulinda masoko kwa yule anayeanza. Lakini kama una ile yani soko lako ni kubwa, labda unatakiwa kila siku labda upeleke kilo 50, unaweza ukafanya hiyo ya mgomba kwa wingi, kwa mgomba yani unakuwa uyoga unatoka mwingi kwa wakati.
Na pia mgomba na yenyewe inachukua siku 30.
Kwa kuliandaa ile shamba mpaka uje, yes, siku wanasema ni siku 21 hadi 30, 21 hadi 30.
Mm. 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 Na ni kila siku lazima umwagie.
Kila siku lazima umwagie.
Mm. Mm. Sawa sawa. Na hii naona licha ya kulinda tu soko na kuhakikisha kwamba mteja wako anapata uyoga ambao uko fresh, sababu si dawa ile ambalo ni liko kwenye yale ubichi.
Ni perisha wanasema yani ile unatakiwa ukishavuna ile siku, siku hiyo hiyo uza.
Mpaka kesho unakuwa unapoteza ubora.
Okay.
Inapendeza, lakini unaweza ukaenda kuweka kwenye friji, unakaa siku 7 hadi 10 kwenye friji. Unaweza kuweka hizo siku zote, lakini inapendeza. Mimi napenda niuze kuwa fresh, ndio nasikiaga raha. Kwa sababu ukishaweka kwenye friji siku ya kwanza, yani unauona kuna hali fulani hivi. Kwa hiyo hata yani unabadilika hata na rangi, yani hauwi ule fresh.
Unanywea.
Yani inapendeza, unapeleka kwa mteja hata unasikia raha.
Mm. Mm.
Yaani unapeleka kitu kishakuwa wewe mwenyewe unajishtukia. Yaani alafu ukuta umepeleka ofisi ya mtu na unajitangaza, waone product yako ikoje.
Mm.
Sasa ukipeleka kitu ambacho hakina ubora,
Kidogo ni shida.
ni shida. Kwa hiyo mimi napenda niuze fresh, ile ile ninavyovuna niuze.
Kitu kizuri siku zote huwa kinakuwa hasa kile ambacho unajua hapa ni unapata riski yako, kinakuwa kuna kidogo kuna changamoto za hapa na pale. Japo kuna mtu alishasemaga tujitahidi hizi changamoto tuzifanye kuwa ni fursa, ili pale tunapofanya kile kitu tusichoke na kukionea uvivu au kukikatia tamaa. Ndio lengo hasa la kufanya changamoto kuibadilisha na kuwa fursa. Sasa tuje kwenye upande wa uzalishaji huu au kilimo hichi cha uyoga, ni changamoto zipi hasa mmekuwa mkizipitia?
Kwa mimi kwenye swala la changamoto cha kilimo cha uyoga nilichokuwa nacho ni kipindi cha joto. Kisha kuwa na joto, uyoga unakuwa ukiandaa mashamba yanaharibika. Ndio changamoto kubwa niliokuwa nayo, joto. Ndio changamoto niliokuwa nayo, sina changamoto nyingine.
Na mnafanya vipi? Kwa sababu umesema ndo biashara yako, ndo sehemu yako ya kujipatia riski na ndo unamsomesha mtoto wako kwa sababu hii. Sasa ikitokea hivyo unafanya vipi kuhakikisha kwamba uyoga unaupata? Yaani lazima uzalishe.
Mfano nitaandaa mashamba hayatatoka 100%, yatatoka 40%. Hiyo 40 ndio unabidi unayabembeleza. Lakini siachi, naandaa mengine tena.
Mm.
Yataharibika lakini siachi sababu najua kuna nini.
Mm-hmm.
Sijawahi kuacha na sitaacha hata kama jua liwe vipi. Kwa sababu wateja wangu wapo siku zote, kila siku simu lazima iite. Sasa kuna wale ambao wana supply mahotelini, watu wanakula kila siku. Sasa utamjibu hamna uyoga?
Mm-hmm.
Haiwezekani. Kwa hiyo inabidi kila siku napambana, unaandaa inaharibika, unamshukuru Mungu, unarudi kazini, unaandaa mengine tena kwa sababu unajua kuna nini.
Unarudi kazini.
Unajua nini unachokipata. Ina maana ingekuwa sio biashara nzuri, ningekata tamaa, ningeacha, lakini najua ni kitu gani napata. Kwa hiyo hiyo changamoto huwa nakabiliana nayo kwa kipindi fulani tu, lakini sio kama ni mwaka mzima, hapana.
Mm.
Japokuwa mwaka jana joto lilikuwa kali sana.
Okay.
Mwaka jana sikufanya vizuri kwenye kilimo cha uyoga. Nilipitia changamoto sana sana sana, lakini sikukata tamaa.
Na upatikanaji wa mbegu?
Mbegu mimi nanunua kwa wataalamu wanaotengeneza.
Hivi ni maabara eh?
Wapo wanaotengeneza. Kwa hiyo naenda nanunua, naandaa mashamba yangu.
Okay. Ni kilimo cha kisasa hichi kwa sababu naona tuko ndani ya greenhouse. Hivi kuna ule uyoga wa asili bado upo?
Na usikiaga hata nikisafiri huko mikoani naonaga barabarani, lakini sijawahi kununua na sijawahi kuula.
Mm. Mm. Mm.
Sijawahi, nauonaga tu.
Kwa huwezi kujua ujue hata utofauti wake labda hichi kilimo uyoga wa kisasa na wa kienyeji uko vipi?
Kwa hiyo hata ule unavyoonaga kwenye TV unasikia familia fulani wameondoka, wamekula si ule uyoga ni ile ya porini. Kwa hiyo sasa mimi naionaga na ninasikia, lakini sijawahi kwenda kuhangaikaga nao.
Mm.
Hata kuchuma sina huo utaalamu wa kwenda kufuatilia kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo umebase kwenye kilimo cha kisasa, wanasema kilimo chenye tija.
Ndio.
Okay, sawa sana. Kilimo chako ni kwa ajili ya biashara.
Ni biashara tu. Japokuwa hata nakula pia. Sio kama nafanya tu biashara, lakini kula pia nakula.
Japo lengo na madhumuni ni kwa ajili ya biashara.
Siku moja moja tunajipongeza.
Kabisa muhimu. Huwezi ukawa unauza tu, au huwezi ukawa mfugaji kila siku unauza maziwa eti nyumbani unakunywa chai ya rangi, utaonekana wa ajabu.
Ni kweli
Lazima na familia yako kwanza lazima unufaike na kile unachokifanya.
kabisa, na ukizingatia kilimo hiki cha uyoga, yani uyoga huu una faida nyingi sana mwilini.
Mm.
Kwa hiyo tunakula, tunaongeza virutubisho.
Mm. Okay. Sasa mimi nataka kwa faida mtazamaji, tupe hasa faida zile hasa za uyoga kwenye mwili wa binadamu, ili kwa mtu anayekutizama sasa hivi kama hajawahi kula, basi ikawe ni fursa ya kukupigia wewe simu na kuweza kufanya oda ya kuja kupata uyoga wake na aweze kupata hivyo vitu, hizo faida ambazo watu wengine wanaotumia uyoga wanazipata.
Sawa sawa. Kwanza hii bidhaa yangu wanakula rika lote, watoto, wazee, hata rika letu sisi. Kwa hiyo kuna wale ambao wananipigia wanasema wameambiwa na daktari.
Kuna wale ambao tayari wanafahamu, wanakula. Sasa na kuna watoto wadogo pia wanakula, lakini hiki kilimo, huu uyoga faida zake ni nyingi sana. Una vitamini D nyingi kuliko mboga mboga zote, na una vitamini C, una madini ya phosphorus, zinki, calcium. Kwa hiyo hata ukiangalia wale walioathirika kwa ukimwi, na mteja wangu yuko Gongo la Mboto, huwa anatumia katika kufanya nini? CD4. Na kile inamsaidia, inamsaidia sana.
Inaongeza CD4.
Na watu wenye sukari, mfano mtu mwenye mifupa yake ina shida anatakiwa ale pia. Kwa faida nyingine ni ipi? Ina cholesterol, inafanya damu inakuwa ina
Mzunguko wa damu unakuwa.
mzunguko wa damu unakuwa mzuri kwa kula hii, na kwenye inazuia pia saratani kwa wingi. Huu uyoga wakienda hata kuangalia wataona faida zake ni nyingi sana. Kwa hiyo huu uyoga ni dawa, unakula ni chakula na ni tiba lishe.
Tiba lishe. Okay.
Kwa hiyo hata wale watoto wenye utapiamlo wakila hii inawasaidia pia vile vile. Una madini ya vitamin K. Umeona.
Unafanya kilimo na kilimo ndo umejikita hasa kwenye kuendesha maisha yako. Ningependa kufahamu ni faida zipi hasa unajivunia kupitia kazi yako hii?
Faida kubwa ninayojivunia ni kuweza kujihudumia.
Okay.
Mimi naendesha familia mimi ya mama na mtoto. Nilipe kodi, nilipe ada, mwanangu ale. Nadhani unaelewa. Nasimama mama kama mama, kwa hiyo najihudumia kila kitu mimi.
Naelewa.
Mbali na hapo, kipindi cha nyuma niliweza kununua shamba Bagamoyo.
Okay.
Lakini kwa sababu kutokana na majukumu niliokuwa nayo ni hayo. Kwa hiyo yani hiki kilimo kinaniendeshea maisha yangu kwa ujumla.
Okay, kwa shamba kupitia uyoga ukanunua shamba.
Ndio.
Wow, ni biashara nzuri.
Mfano kwa siku unavuna, hebu ukafanya vizuri ukavuna kilo 20. Ina maana ni kwa siku umeingiza 200,000. Haya, ikatokea kesho tena ba 15. Lakini ule inakuwa inapungua. Kwa hiyo utashangaa itatoka 7, 5, kabla ile ipande tena ufike kwenye 10 na hivyo tena inakuwa inapanda na kushuka. Kwa hiyo yani ile shamba ukishavuna inakuwa inasubiri kama siku 8, 7 itoke tena. Kwa hiyo kunakuwa kuna mzunguko fulani hivi. Kwa hiyo kilo zinakuwa zinapanda na kushuka. Huwezi ukavuna siku zote hizo kilo 20 au 10. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani jinsi unaweza ukatengeneza maisha yako kupitia hiki kilimo.
Sawa sawa.
Ni biashara nzuri. Kwa hiyo ndo najikimu kwa kila kitu.
Okay.
Unavyoniona hapa nikiumwa, nikilala, chakula, kila kitu najiendesha mimi kama mimi. Unavyoniona mimi sijaolewa. Kwa hiyo naendesha maisha yangu kupitia hiki kilimo, sina kitu kingine.
Sawa sawa.
Ndio faida kubwa hiyo.
Okay, sawa sawa. Tukija kwenye upande wa kujishughulisha, tuko kwenye kipindi cha Mwanamke wa Leo. Na lengo hasa ni kuwajengea uelewa hasa watazamaji na hasa wanawake wanaotutizama. Kama mtu amepata nafasi ya kujishughulisha au aini akipata fursa kama ulivyopata na kuweza kuiendea ile fursa, kuna umuhimu gani hasa sisi wanawake kuwa na ile hali ya kujishughulisha hata katika kipindi hichi ambapo kidogo mambo yamebadilika tofauti na zamani? Wanawake wengi walikuwa wanakaa tu majumbani kutokana na mifumo ya maisha. Sasa hivi mifumo ya maisha imebadilika kiasi kwamba inatubidi wote tutoke ili tuweze kufanyaje kupata mkono ende kwenda uweze kwenda kinywani, wanasema wenyewe Waswahili. Sasa kuna vitu yani ni nini hasa umuhimu kwa sisi wanawake kujishughulisha?
Mimi labda kuna wale waliobahatika wameolewa, labda mwenzao yupo anawasaidia, lakini hata kama anakusaidia, toka nenda kajishughulishe, usijibweteke, hujui kesho yako, majukumu yako pale pale. Mfano mwenzako akatangulia mbele ya haki, utaliaje familia? Unaona? Kwa hiyo inabidi wasikae nyumbani, wajishughulishe hata kama wanaletewa kila kitu ndani, watafute jinsi ya kuingiza hata kichache cha kwao. Ndicho nawashauri sana.
Okay.
Nawashauri wajitume, wasikae ndani.
Tuje kwenye hawa wakulima wenzako wa uyoga, una nini cha kuambia?
Kuambia tupambane, tuendelee kusukuma gurudumu la kilimo cha uyoga.
Tupambane, tusikate tamaa.
Okay, na kwa jamii inayotuzunguka hasa jamii yetu sisi ya Tanzania, kuhusiana na mwamko wa uyoga naona sio sana, watu sio sana kula sana uyoga. Sijui, hebu labda utuambie kidogo.
Kwenye kula uyoga au kwenye kulima?
Kula na kulima, vyote vyote.
Labda nianze kwenye kulima. Kwenye kulima, unajua kilimo huwa kina changamoto sana. Unaweza ukakosea sehemu kidogo tu. Sasa ukute mtu ndo ameingia, amewekeza hela yake. Kwa hiyo ikatokea changamoto anakata tamaa kabisa. Kwa hiyo mimi nawashauri wazingatie yale mafunzo waliofundishwa, na hata kama ikitokea mara moja wasikate tamaa. Unaona eh? Na kuhusu swala la chakula, kusema kama chakula watu uyoga wengi ambao wako mikoani wanafahamu uyoga, wanakula sana. Wa huku Dar wengi bado wanao ile, yani hawaelewi. Kwa hiyo unatakiwa utumie nguvu sana kumhamasisha. Sasa lakini unashangaa mtu anaenda kwenye, utakataa kumtaani, lakini ukienda kwenye zile hoteli kubwa lazima uyoga utakuta utaula. Sasa inashangaza huku mtaani anashindwa kununua ati kula.
Labda hawezi kuandaa.
Lakini akifika kule hotelini anaukuta asubuhi kwenye breakfast lazima atachukua atakula. Kwa hiyo amejiwekea yani uyoga ni kama vile kitu cha matajiri, kitu ambacho yani kina sehemu yake ya kuliwa. Hapana, huu uyoga unaliwa na kila mtu na rika lote. Mimi nauza hata kwa gramu, hata jana nimetoka kuuza gramu 250, yani robo. Nimetoka kumuuzia mtu na mtu amechukua gharama ya pikipiki kutoka kule Kinondoni ukaja Ilala, ameingia gharama kwa robo tu, jinsi anavyojua thamani ya uyoga jinsi ilivyo.
Ni robo.
Kwa hiyo nahisi kuna bado ile watu hawaja. Yaani ningetamani uyoga unauzwa kwenye magenge, mtu anaenda kwenye genge unakuta uyoga. Japo kwa ndio unaweza ukaenda ndio kwenye baadhi ya masoko unaenda, lakini unakuta baadhi wanaonunua Wahindi, wa China.
Ndio hicho namaanisha.
Ama masoko mfano makubwa makubwa, baba uende Kariakoo, Kisutu, ndio unakuta unawekwa huko.
Kisutu.
Lakini kwenye magenge haya mitaani mtaani hukuti. Unaona?
Hata kwenye majumba ni aghalabu kwenda kwenye nyumba mtu kakuta amepika uyoga, unajua?
Hujawahi bahatika.
Sijawahi kubahatika. Mimi sijawahi kula.
Wapo wanakula, na kuna wale ambao hawali nyama, vegetarian ndio mboga yao kubwa sana.
Ina taste kama nyama.
Tamu kama nyama ya kuku.
Itabidi nijaribu.
Ehe. Kwa hiyo bado sana huku mtaani mtaani, sehemu za chini chini bado. Kwa sababu mtu akienda hotelini atataka supu ya uyoga. Kuna baadhi ya mapishi yanawekwa uyoga. Hivyo kwa sababu ukiangalia kwenye menu pale unakuta kuna mushroom iko pale. Sasa unajiuliza huyu mtu mbona akitoka pale asiutafute huku mtaani?
Tapikaje kama hujui? Sasa inabidi nyinyi ndio muandae madarasa ya kutufundisha huko kupika na kuandaa.
Sasa mimi mtu kama hajui huwa namuelekeza jinsi ya kupika. Anatamani sawa, namuelekeza hivi na hivi, unakuta anakuwa mteja wangu. Ni kitu kizuri sana. Wewe mwenyewe ukila
Itakuja kuhadithia.
hutakubali kuacha. Na wasiogope, gharama uyoga sio kubwa. Ukiangalia nyama sasa hivi kilo shilingi 11,000. Mimi uyoga nauza shilingi 10,000, japo kuna wengine wanauza mpaka shilingi 13,000, 12, 13.
Wewe si uko shambani huko? Ni huko shambani ndio maana unauza labda kwa bei hiyo.
Na namaanisha kwamba watu wasiogope uyoga kuona kama ni kitu cha bei sana. Ukiangalia uyoga mimi nauza, wateja wangu hapa nauza kilo shilingi 10,000, lakini naenda kununua nyama shilingi 11,000. Sasa si ni kitu kile kile.
Anaweza kaamua leo uyoga, kesho nyama, akabadilisha.
Kesho nyama, Na wakati na uyoga una faida nyingi sana. Kwa hiyo wajaribu kuliangalia, yani wajaribu kuangalia zao la uyoga pia.
Sawa sawa kwenye
Walike kwenye menu hata kwa wiki wao wanakula hata mara mbili, hata robo. Mtu akinipigia robo namuuzia.
Sawa sawa.
Pembeni pale kaka kiuyoga chake.
Mambo yanaenda. Asante sana Neema kwa kuweza kutupa faida ya kuweza kufahamu hasa huu uyoga na faida zake hasa kwenye swala la tuseme kinga za mwili na virutubisho ndani ya mwili. Mtazamaji wa IBN TV Africa umeweza kumsikia Neema akikuambia faida hasa za uyoga na namna ya uendeshaji wa kilimo hichi cha uyoga. Kabla hatujaweza kujua ni namna gani tunaweza kuwafikia hawa wakulima, hebu kwanza tuweze tukamuone dada Agnes. Yeye ataweza kutuambia ni namna gani wanaweza kuiangalia haya mashamba yao kwa ajili ya kuweza kupata uyoga ambao uyoga huo wanahakikisha kwamba ni uyoga uko katika hali ya ubora, ili mlengwa hasa tukisema mteja wa uyoga aweze kupata uyoga uliokuwa bora kwa ajili ya matumizi. Ungana nasi mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Agnes. Mimi ndiye ninayehusika na kusimamia na jinsi ya kuyatunza mashamba ya uyoga. Haya ni maranda yetu ambayo yanatumika kutengenezea uyoga. Kwanza kabisa, haya ni maranda ambayo ni makavu, bado yametoka kiwandani. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunayaroweka kwanza, yanakuwa na unyevunyevu kiasi. Maranda haya baada ya kuyaloweka yanakuwa na unyevunyevu kiasi, kisha tutachanganya sukari, pumba, ikipatikana pumba za mchele, pumba za mahindi, alafu chokaa. Sasa haya maranda hapa ni yametoka kiwandani. Kwa hiyo baada ya kufika tunayaloweka, yanakuwa na unyevunyevu kiasi. Kisha tunachanganya na sukari, gypsum, chokaa na pumba za mchele, pumba za mahindi. Kwa hiyo tukiyachanganya vyote kwa pamoja ndio tunapata tuseme ni udongo. Yeah.
Kama zilivyo aina nyingine za mazao, ni lazima kupitia hatua mbalimbali kabla ya mavuno. Kitaalam, kabla ya kuanza uzalishaji wa uyoga, inabidi kuwa na chumba chenye paa linalozuia jua, mvua pamoja na vumbi. Chumba hicho kinatakiwa kuwa na sakafu inayohifadhi unyevu pamoja na giza ili kuwezesha kuotesha utandu wa uyoga.
Sasa baada ya kuchanganya hivyo vitu vyote tunapata kitu kinakuwa kama hivi. Hili ndo linakuwa shamba tayari la uyoga baada ya kuwekwa mbegu, inakuwa hivi. Baada ya kuchanganya hivyo vitu vyote, maranda, sukari, vyote hivyo, tunapata kitu inakuwa hivi, linakuwa hivi shamba. Baada ya kupandwa linakaa siku 30, ina maana mwezi mmoja. Baada ya kukaa siku 30 linakuwa kama hivi. Baada ya kuwa hivi tunafungua, kisha tunamwagilia kwa ajili uyoga utoke. Ili unamwagilia kila siku asubuhi na jioni, lakini unavuna kabla ya kumwagilia. Kwa hiyo asubuhi ni unavuna, baada ya kuvuna ndo unamwagilia, jioni tena unamwagilia. Kija asubuhi unavuna kwanza uyoga, kisha ndo unamwagilia, kwa sababu huwezi kumwagilia afu ndo uje uvune, kwa sababu uyoga utaingia maji, utakuwa sio mzuri. Kwa hiyo ni vizuri ukavuna kisha ukamwagilia. Kwa hiyo ni unavuna kabla ya kumwagilia. Kumwagilia unamwagilia asubuhi na jioni. Yeah. Nikishavuna uyoga, kwa kuwa dada ndo anakuwa ambaye ni Neema anapokea oda. Kwa hiyo mimi nakuja navuna uyoga, napaki, kisha napelekea wateja.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Ndugu mtazamaji, kama mlivyoona Agnes alivyokuwa anaonyesha jinsi ya kuyatunza mashamba ya uyoga, naomba niwakaribishe kwa yeyote yule ambaye anataka kuja kujifunza kilimo cha uyoga, atawasiliana nami kupitia namba 0714 14 71 58 na kwenye Instagram nipo kwa jina la Neema_organic_mushroom. Na pia ukihitaji bidhaa ya uyoga utaipata naanzia robo, nusu mpaka kilo. Usikose kunitafuta, niko hapa kwa ajili yenu, kuwapa kitu kilicho bora. Karibuni sana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama unavyoniona hapa leo tumekuja kutembelea shamba au ni kitalu kwa sababu ni wanaita greenhouse. Wanajihusisha hawa na ulimaji wa uyoga. Kama unavyoona hapa uyoga mzuri kabisa, wenyewe wanakuambia kesho wanauvuna huko tayari. Yani hapo ukishachomoza tu hivi unabaki unyeshea tu, baada ya muda mfupi unakuwa na tayari kwa kwenda kwa mteja. Ni jambo zuri kwa sababu wanafanya kilimo cha kisasa na ni kilimo cha biashara chenye tija. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kuruka kutoka hapa IBN TV Africa, kwa sababu kipindi hiki cha mwanamke wa leo kimefikia tamati. Jina langu ni Salome Ezekiel, asante na kwaheri.